Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni mara baada ya taarifa ambayo ilitoka kwa Azam Media Limited wakiomba Young Africans radhi kutokana na kile ambacho walikifanya kwenye interview ya Fiston Kalala Mayele ambaye walifanya naye mahojiano, akawa anaizungumzia vibaya Young Africans, ikaonekana anaichafua brandi ya klabu ya Young Africans. Jemedari Saidi alikataa kutokana kwamba mashabiki walimshambulia pia mtangazaji Patrick Nyembela ambaye alikuwa akimhoji Fiston Kalala Mayele. Lakini sasa Jemedari anarejea tena, anasema tarehe 19 Novemba 2022 kupitia kipindi cha Piers Morgan Unsourced, Cristiano Ronaldo alifanya mahojiano na mwandishi nguli wa Uingereza Piers Morgan, kipindi kikizalishwa na News UK Media. Katika mahojiano hayo halipo jambo hata moja lililofurahishwa na mashabiki wa Manchester United. Jamaa aliongea vitu ambavyo vilikuwa shubiri kwa watu wa United. Miongoni mwa nyongo alizotema ni miundombinu mibovu ya klabu, yeye CR7 kutoheshimiwa na kocha Erik ten Hag, kuzodolewa hana makali uwanjani tena na teammates wake wa zamani Wayne Rooney, Gary Neville. Mabosi United kutilia shaka juu ya kuumwa kwa binti yake CR7 alipotoa taarifa. Mambo hayo yalifanya CR7 kushambuliwa mitandaoni na kuonekana msaliti. Hakuna aliyethubutu kushinikiza Piers Morgan na News UK wafute hizo interview. Unajua kwa nini? Kwanza ni credibility na reputation ya Piers Morgan na News UK. Pili, wanaheshimu freedom of expression ya mtu. Tatu, watakushambulia baada ya kuongea, sio kukuzuia kuongea, kusikika, na hata wangethubutu interview isingeshushwa. Dunia bado haijasahau interview ya Oprah Winfrey, CBS na Prince Harry UK, ambapo baadhi ya watu wa familia ya kifalme walisema kuwa na hisia za ubaguzi wa rangi kwa mtoto wa kiume wa Prince na mkewe Meghan. Unadhani ikulu ya UK iliwachimba mkwara CBS washushe interview? Hapana, hawawezi, sio waoga kiasi hicho. Vipi interview ya Feitoto na Power Breakfast Clouds FM, Masudi Caesar na DJ Feti, tuhuma za kula ugali na sukari kwamba yeye Feitoto kurudi Young Africans, labda Engineer Hersi Said awe hayupo Young Africans, kuambiwa anauza mechi. Hizi tuhuma zilitosha kuwaambia Clouds wafute hii interview hata kama ilikuwa ni live. Kwa nini hawakufanya hivyo? Kwamba waliwaogopa CMG? Jibu ni hapana, ila hawakuweza kuitingisha meza CMG. Sasa kwa nini meza Azam Media imetingishika na kumwaga vinywaji vya gharama? Azam walisahau wao ni trusted source of sports information East Africa, wanaaminika. Ndio maana Mayele aliwachagua wao na si media nyingine, akawapa exclusive details. Azam Media wamesahau kukumbuka wanaweza kusota kupata catch stories and exclusive interview, sababu wana michezo watahofia interview zao kufutwa na wao kutokwenda mjini kusikika na watu. Bin Kazumali Mtipa. Ni Jemedari Saidi akisema hayo, lakini anachokisahau Jemedari Saidi ni kwamba Young Africans na Azam Media wana mkataba kuhusu content za Young Africans, lakini pia wana mkataba na Dar es Salaam Young Africans ambao unawafanya kuto kuhusisha kwa namna yoyote ile kuichafua brandi. Hauwezi ukawa na mkataba na mtu alafu ukawa unatumika wewe kuwa kikwazo kwake yeye kuchafua brandi yake. Kitu ambacho anakisahau ni kwamba Piers Morgan, Cristiano Ronaldo, News UK, wakati wanafanya mazungumzo na News UK, Cristiano Ronaldo hawakuwa chini na mkataba na Manchester United, kitu ambacho hakikizua gumzo. Kama News UK wangekuwa na mkataba na Manchester United, basi lingekuwa ni balaa lingine, lakini hawakuwa na mkataba, ila Dar es Salaam Young Africans na Azam Media wana mkataba, na ndiyo maana wakawaomba kwamba kwa kuheshimu matakwa ya mkataba wanapaswa kuilinda brand ya Young Africans. Je, Jemedari Saidi yuko sahihi au tumwache aendelee kupiga kelele mitandaoni?